Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu tena kwa sababu ya asubuhi ya leo ambayo kwa neema yake ametupatia. Tunampa utukufu sana na heshima kwa sababu ya pendo lake la pekee. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake. Basi asubuhi ya leo acha tuendelee tena kwa vile ambavyo Mungu anatupa neema ya kuendelea. Naomba nimshukuru Mungu, then tutaendelea pale mahala ambako tumekuwa tukiendelea. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako ya pekee na ya ajabu sana Bwana katika maisha yetu. Ninasema asante kwa kuwa Mtakatifu umekuwa pamoja nasi tena kwa mara nyingine. Asante Bwana kwa sababu ya kuwa pamoja nasi tangu juzi, Bwana, hata wakati huu umeendelea kutulinda Baba, umeendelea kututunza mikononi mwako na tumeendelea kuwa salama kwa utukufu wako Mfalme. Tunasema asante Bwana kwa wakati huu tena alfajiri hii Bwana, tukikuhitaji zaidi ya wakati mwingine wowote tena Baba, ukazungumze na sisi tena kwa mara nyingine, ukaendelee Bwana kutufafanulia, ukaendelea kupanua mafunuo ndani yetu. Roho wako Mtakatifu akaendelea kutufunulia e Bwana, katika jina lenye nguvu la thamani la Yesu Kristo Mwokozi, mwamba na nguvu zetu. Mfalme wetu, tuko mbele zako Bwana katika wakati sana majira haya e Bwana wangu, tukihitaji neema yako iwe pamoja nasi tena alfajiri ya leo Bwana, ukaseme na mmoja mmoja, ukazungumze nasi e Bwana kwa utukufu wako. Asante Mungu mwenye mamlaka, uweza na nguvu, kwa sababu hutanyamaza, lakini Bwana utazungumza katika jina la Yesu. Ninamnyamazisha shetani aliyezoea kuharibu mawazo, aliyezoea kuteka fahamu wakati wa neno lako, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi. Lakini Roho Mtakatifu wa Bwana tunakuomba, come and reign, O Holy Spirit, in the name of Jesus. Father, manifest within us through your word, manifest within us in prayers in the name of Jesus. Our Father, we need your presence. Our Father, we need your glory to cover this place in the name of Jesus. This morning, Father, we need you again. We need you more and more in the name of Jesus. Father, we pray and we believe that you are going to do and you have done just for your glory, Father, in the name of Jesus. Asante kwa neema yako, maana Bwana umetenda kwa utukufu wako katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, tunakushukuru kwa sababu anga hili limetamalakiwa, limetawaliwa na Roho yako Mtakatifu na neema yako inatamalaki mahali hapa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Let's continue. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukiendelea pale na sasa tumefika kwenye kipengele kimoja kama nilivyosema Jumamosi, tumefika kwenye kipengele cha habari ya msaidizi. Msaidizi. Biblia inaeleza vizuri Mungu anapozungumza, anasema ule mstari wa 18 wa kitabu cha Mwanzo sura ya 2, anasema si vyema mtu huyu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi, zingatia neno, wa kufanana naye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anasema na usoma kama ulivyo katika jina la Yesu. Sasa ni muhimu sana tukajua, naomba nisisitize jambo hili tena. Mwanadamu, jitahidi uwezavyo, ishi ndani ya uwepo wa Mungu. Narudia tena, hakikisha unaishi ndani ya uwepo wa Mungu. Kuna athari, kuna hatari nyingi sana nje ya utukufu wa Mungu. Lakini sikilize vizuri nikwambie, jitahidi ufanye hivi kwa sababu na kuhakikishia kabisa Kristo Yesu amekaribia sana kurudi. So ni muhimu sana ukajua ya kwamba unahitajika kuishi, tunahitajika kuishi ndani ya uwepo wake majira na nyakati zote. Kwa nini? Unajua, ni kwa sababu hiyo ndio salama yetu tu, hiyo ndio salama ya roho zetu. Usalama na uponyaji wa mioyo yetu ni kuwepo ndani ya uwepo, ni kuishi ndani ya uwepo wa Mungu, ni kukaa ndani ya Kristo na Kristo ndani yetu. Oh, ni kuibeba nia yake ndani yetu katika jina la Yesu. Mungu akupe neema kwa jina la Yesu. Usikubali kuwa mtu wa kawaida kabisa. Jaribu uwezavyo, become an extraordinary. Usiwe mtu ordinary, hapana, katika jina la Yesu. Ishi ndani ya uwepo wa Mungu kwa jina lenye utukufu mwingi la Yesu Kristo. Acha tuendelee. Biblia inasema Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa nini Mungu anazungumza habari ya msaidizi? Naomba uelewe kwamba Mungu ni system ya Mungu. Kusaidiana ni system ya Mungu, ni mpango wa Mungu, ni plani ya Mungu, wala si kitu ambacho Kimetokana na mwanadamu? Hapana, ni kitu ambacho kimetokana na Mungu mwenyewe. Wakati Mungu anamaliza uumbaji wa viumbe wengine, anaumba mtu wa kufanya kazi badala yake. Unanielewa? Anaumba kiumbe ambaye ni mtu wa kufanya kazi badala yake duniani. Kufanya kazi gani? Managing, kusimamia utawala, kusimamia au kutawala ule uumbaji wake mwingine. Kristo Yesu na asifiwe sana. So Mungu hapa anapozungumza anasema atamfanyia Adamu msaidizi. Msaidizi yule Biblia inaeleza vizuri ni wa kufanana naye. Zingatia jambo hili. Wakati Mungu anamuumba mwanadamu au mtu, wakati anamuumba amesema let us make man in our image after our likeness, katika mfano wetu na sura yetu. Tunakwenda sawasawa. Kwa lugha nyingine ni wa kufanana naye. Si kama unaelewa vizuri. Ni kwa lugha nyingine ni wa kufanana naye. Na msaidizi ambaye anataka kumfanyia Adamu ni wa kufanana naye. Do you know why? Hataki Adamu ateseke. Kama ambavyo hata yeye mwenyewe alipomuumba mtu alitaka amsaidie afanye kazi yake bila usumbufu. Hivyo hivyo ndivyo naye alivyotaka kwamba Adamu naye asije akasumbuka, kwa sababu huyo msaidizi watakuwa wanaelewana kwa kuwa wanafanana. Tunakwenda vizuri. Anaposema msaidizi wa kufanana ni kusema vilikuwepo au walikuwepo viumbe wengine ambao wangeweza kumsaidia Adamu kazi, lakini sasa tatizo ni kwamba hawakufanana naye. Ndio maana Mungu anaingia kwenye uumbaji mara nyingine tena kumuumba Hawa. Si kama tuko vizuri, si kama tunakwenda sawa. Naomba uzingatie hili. Mungu anaingia kwenye uumbaji twice, kwa mara nyingine, for the second time. Kwa nini? Kwa sababu anataka kumtengenezea Adamu a special one, a special one. Anatengenezea Adamu kitu maalum, kitu cha pekee. Tuko vizuri eh? So ni muhimu sana ukaelewa hii. Mungu anamtengenezea Adamu msaidizi, si msaidizi tu, no, wa kufanana naye. Jamani, Mwokozi Yesu na asifiwe. Sio ni muhimu sana ukajua hili kwamba walikuwepo viumbe wengine ambao wangeweza kumsaidia Adamu kazi tangu zamani, na hata leo hii kuna maeneo ambayo watu wanalima na ng'ombe. Kuna maeneo ambayo watu bado wanalima na nini? Na ng'ombe. Ng'ombe anafungwa ile yoke, wanafungwa wawili au watatu, wanaburuza, wanavuta lile jembe lile, ile inaitwa Kiswahili tunaita plow. Anavuta ile jembe. Anavuta ile jembe na anaongozwa kwenye kulima. Anajua, anafundishwa kabisa, anajua. So angeweza kumsaidia Adamu kulima, angeweza kumsaidia Adamu kusimamia, kupalilia bustani ya Edeni. Lakini tatizo hakufanana naye. Walikuwepo akina punda, wangeweza kubeba mizigo kuhamisha upande huu kwenda upande mwingine, lakini tatizo hawakufanana naye. Tunakwenda vizuri. Akina farasi walikuwepo, akina, unajua farasi ndio zilikuwa V8 za zamani, ndio zilikuwa Range za zamani zile. Kwa hiyo farasi walikuwepo, farasi na wangeweza kufanya hiyo kazi ya usafiri na usafirishaji. Lakini Mungu aliona tatizo ni kwamba hawakufanana. Bwana Yesu na atusaidie sana. Ninachotaka uzingatie hapa ni kwamba a woman, God created a woman not just to cool down the body of a man. No, man's body, no. Mungu hakuumba mwanamke kama kituliza moto wa mwanaume. Mungu hakuumba mke kama katrekta fulani. Mungu hakuumba mwanamke kama chombo cha mapenzi. Mungu hakuumba mwanamke kama chombo cha mapenzi. Na ndio maana ni moja kati ya dhambi kabisa kumfanya mwanamke anavyojigeuza kwamba mwili wake unakuwa kipoozeo cha wanaume. Sio kama unanielewa vizuri. Anapojigeuza kwamba mwili wake ni kipoozeo cha wanaume ni kosa kabisa, ni dhambi. Yaani tutaona kwamba ni zinaa, lakini si lengo la kuumbwa kwake. Mwokozi Yesu na atusaidie sana. Kwa hiyo nataka ujue Mungu alipokuwa anamuumba Hawa hakuzingatia ashki au hisia za mapenzi za Adamu. Mungu hakuzingatia hilo. Narudia tena, kwa sababu gani? Mungu hakuumba Hawa kwa ajili ya kutuliza hisia za Adamu. Au unafikiri my sister, unafikiri umeumbwa kwa ajili ya kutuliza hisia za John? No. Narudia tena, Mungu alipomuumba mwanamke hakumuumba kwamba yeye ndiye kituliza wanaume.
Mungu hakumuumba mwanamke kwamba yeye ndiye kiamsha hisia na kituliza hisia. Sio kweli. Mungu alimuumba mwanamke kuwa msaidizi. Anamsaidia nini? Biblia inasema anamsaidia ile kazi ambayo Adamu alipewa na Mungu. Zingatia sana jambo hili. Mungu anasema na huyu si vyema huyu mtu awe peke yake, so ninaenda kumuumbia msaidizi, nitamfanyia msaidizi. Msaidizi gani? Wa kufanana naye. Amsaidie nini? Kwa sababu Biblia inasema hapa Mungu alimletea, aliumba viumbe wote na Mungu amemweka Adamu ndani pale ya bustani ya Edeni. Biblia inasema Mungu, lakini hakuonekana mmoja aliye kwa kumsaidia Adamu aliyefanana naye, hakuwepo. Hakuwepo msaidizi aliyefanana na yeye. Unaona jamani, Bwana Yesu na atusaidie sana. Kwa sababu hiyo sasa, ati ukisoma mstari wa 10 wa 20 ndio anasema Adamu akawapa majina yao kila mnyama na wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu ambaye alifanana naye, hakuwepo. Wangemsaidia kazi, ni kweli, lakini tatizo hawakufanana. Angemsaidia, wangesaidianaje? Maana hawa wanyama hawakuumbwa kwa kazi maalum ya Mungu. Hapana, aliyeumbwa kwa kazi maalum ya Mungu ni nani? Ni Adamu. Sasa ile kazi maalum ya usimamizi na kuitunza bustani ya Edeni ambayo ndiyo kusudi la kuumbwa kwa Adamu, kusimamia viumbe wengine, hakuwepo ambaye anafanana na yeye. Sasa ili waweze kucommunicate na kuwa na uwezo wa kudominate, ilibidi atafutwe ama atengenezwe kiumbe mwingine ambaye naye ana uwezo wa kufanyaje? Yuko kama Adamu, ana uwezo wa kudominate, kumsaidia Adamu, kwamba wakati Adamu yuko upande wa mashariki, yeye anaweza kuzungumza ama kusimamia ile kazi ya Adamu upande wa magharibi. Together we so, ni kusema hivi, mwanadamu au mwanamke hakuumbwa kwa kazi nyingine, ameumbwa kwa kazi kubwa na ya msingi, ni usaidizi kwa Adamu. Ni usaidizi. Anamsaidia nini? Ile kazi ambayo Mungu alimpa Adamu. Hii ni kusema nini? Kazi Mungu alipeana kwa Adamu, aliona haitakuwa rahisi tu akiwa mwenyewe, so ndio maana akaamua mtengeneze nini? Msaidizi. Catch me well that mwanadamu, wakati mwanamke anaumbwa ni ili amsaidia Adamu. The purpose, ile genuine purpose ya Mungu ambayo kwa ajili ya hiyo Mungu alimuumba Adamu. Tunakwenda sasa. So this is to say a woman was created to help a man serving the Lord. Catch me? Together we? Yes, let me say it again. That a woman was created to help Adam, what? To help serving the Lord. Aliumbwa ili amsaidie Adamu kumtumikia Mungu, wasaidiane pamoja. So mwanamke, kumbuka wewe ni msaidizi, you are just a helper. You are not a queen, you are a helper, you are not a queen. So jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni msaidizi, ni kusema hivi, there is no 50 by 50. No. According to the Bible, not me. According to the Bible. Yes, there is no 50 by 50. Why? Just because you are a helper. Na wala usikasirike, usisikie vibaya. Si mimi nimesema, ni Mungu amesema. Wewe ni msaidizi, umeumbwa kwa ajili ya kusaidia. Kama wewe ni helper, if you're just a helper, usipande kichwani. Ndio, usipande kichwani. Yesu anatusaidia sana. So ni muhimu ukajua Adamu aliumbiwa nini? Msaidizi. Anamsaidia nini? Anamsaidia lile jukumu ambalo Mungu alimpa nani? Alimpatia Adamu. Mwokozi Yesu na asifiwe. Lile jukumu ambalo Mungu alimpa Adamu ndilo ambalo Hawa ameumbwa aje kusaidia, na wala Hawa hajaletwa. Narudia kwa kusisitiza sana, mwanamke hakuumbwa kwa ajili ya kutuliza mwili wa mwanaume. Hapana, nimekataa, maana neno la Mungu liko wazi. Mungu anapozungumza kwa habari ya uumbaji, anapotaka kumuumba Hawa, anaeleza vizuri kabisa, anamuumba kwa ajili ya kusaidia nini? Kusudi la Mungu ambayo kwa ajili ya hilo Mungu alimuumba Adamu. Mwokozi Yesu na asifiwe. Nasema haleluya, haleluya. Yesu na asifiwe sana. Kwa sababu hiyo muhimu sana ukalikamata hili jambo vizuri kabisa. Mwanamke ni msaidizi. Anamsaidia nini Adamu?
Kusudi aliloumbiwa na Mungu. So ni muhimu sana ukajua wakati ambapo unatafuta mke, wakati ambapo unatafuta mume, elewa, wakati unapotafuta mume, kumbuka unaenda kusaidia. You are not going to find your right. Narudia tena, si unaenda kutafuta haki yako, hapana. Nisikilize, na wewe mwanaume usije ukawa unaoa mke kwa sababu ya hisia za mwili wako. Unaoa mke kwa sababu ya hisia za mwili wako? Hapana. Nilimwambia mtu mmoja hivi, if you cannot control your body while you are young, while you are still single, if you cannot control your body when you are single, hey, just forget it. You cannot control your body when you are married, when you have got a couple. No. There is no way you can control your body when you are married. No. That's impossible. You have to learn how to control your body when you are single. Ndio, lazima ujifunze kutuliza mwili wako wakati uko peke yako, wakati uko mwenyewe, kabla hujaoa, kabla hujaolewa. Kama huwezi kucontrol mwili wako kabla, huwezi kucontrol hisia zako before uolewe, before uoe. Remember, and not me, that hakuna njia, there is no way you can control your body after marriage. No, haitawezekana. Maana kwanza hapa ndo umejua, nasema hivi, unisamehe, utamu wa tendo la ndoa. So how can you control? Very sorry my bro. Narudia, kama huwezi kudhibiti mwili wako wakati uko mwenyewe, hutaweza kudhibiti hata ukioa. So, maana kijana mmoja leo kuniambia, bana, mimi bana kuokoka subiri nioe kwanza, maana nikiokoka kabla sijaoa na kudanganya, namdanganya Mungu. Nikamwambia aliyekuambia watu wakiokoka hawaoi nani? Sema unajua sitaweza kutulia na nini na nini. Nikamwambia kwa hiyo unadhani ukioa utatulia? Kaniambia ndio. Nikamwambia nisikilize. Neno michepuko mmetoa wapi? Ndio, kama kuoa ndio kutuliza mwili, mwili unatulia, yaani kwamba hautakuwa na shida kwa sababu mahitaji ya mwili yako hapa, mke yuko hapa, si ndio? Sasa michepuko inatoka wapi? Mbona kila siku ndoa zina makelele kwa sababu ya michepuko? Zinatoka, hiyo michepuko inatoka wapi? Michepuko inatoka wapi? Kama ni kweli, narudia tena, vijana, guys, men, gentlemen, kama huwezi, if you cannot control your body now, you cannot control your body when you marry Mary. When you marry Anna, hey, you will never succeed to control your body. You will never succeed. You will never prosper. You know why? Sikia, watu wanajifunza kabla hawajaingia kwenye kazi. Huwezi kwenda kujifunzia kazini. Kama tunaelewana. So, mwanamke haukuumbwa ili kutuliza hisia za mwanaume. Na wewe mwanaume usioe mke kwa sababu unaenda kutuliziwa mwili wako. No, hapana, sio kweli. Hiyo haiko hivyo na haipaswi kuwa hivyo. Sio kusudi la Mungu hilo. Yesu na atusaidie sana. Sasa kuna mambo mengi yamegeuka sasa hivi, tutayaangalia kule mbele baadaye. Lakini ni muhimu sana hiyo ukajua. Naomba ushike vizuri hii mstari wa 21. Tunausoma hapa, tunaugusa leo. Mungu akitupa neema tutauangalia vizuri kwa undani kesho. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito. Haleluya. Naye anasema naye akalala, kisha akatwaa ubavu wake mmoja, mahali pake akafunika nyama. Asifiwe Mwokozi Yesu. Biblia inaeleza vizuri kwamba Mungu alipoamua sasa kwamba anatengeneza msaidizi, akafanyaje? Nusu kaputi ya kwanza inafanyika hapa, ile ile wanapigwaga watu wanafanyia operation kubwa kubwa. Nusu kaputi ya kwanza inafanyika hapa. Ipi? Adamu anapigwa nusu kaputi na Mungu, analala usingizi ambao si wa kawaida. Operation inafanyika, unatolewa ubavu mmoja. Unapotolewa ule ubavu, usijiulize maswali. This is God the creator. So usijiulize maswali. Unatolewa ubavu mmoja, ule ubavu unaenda kutengenezwa nani? Hawa. Nachotaka uzingatie, wakati Adamu anatengenezewa msaidizi, he was total sleeping. Let me say it again. He was total sleeping. Alikuwa unconscious kabisa, hakuwa na ufahamu, alikuwa amelala, hajielewi, hajitambui. Yesu atusaidie sana.
Nataka uzingatie hapa ni hiki kwamba wakati wa kuumbwa kwa mwanamke, Adam was sleeping, alikuwa amelala fulu fulu, amelala kabisa, hajielewi. Zingatia jambo hili, Adamu hakuwa anatazama na jicho moja, na kile tunakipata hapa ni hiki kwamba Adamu alikuwa hajui kinachoendelea, anatengenezewa kiumbe cha pekee alafu kitaletwa kwake. Kwa sababu ya muda wetu, naomba nisisitize kusema jambo hili kwamba ni muhimu sana sana sana. Hapa ninazungumza na wote, wanaume na wanawake, vijana, ndugu zangu, marafiki zangu, vijana wenzangu, vijana wa miaka hiyo iliyopo 18, 25, 30, 40. Nataka uelewe jambo hili, nyinyi mlioko vyuoni na mlioko masekondari na mlioko maeneo mengine, tulioko mtaani tunao hustle kawaida. Nataka ujue jambo hili kwamba mwanamke hakuumbwa kwa ajili ya mapenzi. Mwanamke hakuumbwa awe kichocheo cha mapenzi wala kituliza mwili wa mwanaume. Mwanamke hakuumbwa kwa kazi hiyo. Mwanamke aliumbwa kwa ajili ya kumsaidia Adamu, kwa ajili ya kumsaidia mwanaume, lile kusudi ambalo kwa ajili ya hilo mwanaume aliumbwa. Tuko sawa sawa? Ambalo ni nini? Kusudi la Mungu. Ambalo ni nini? Kutawala. Ambalo ni nini? Lile liloko ndani yako. Kwa lugha nyingine specific zaidi, ameumbwa amsaidie mwanaume kumtumikia Mungu. Mwokozi Yesu na asifiwe. Ndio maana kuna mahali fulani Biblia inasema kwenye kitabu, nafikiri ni cha Yeremia kama sitakuwa nakosea, takitafuta. Anasema hivi, anasema Mungu ameumba jambo jipya duniani kwamba mwanamke atamlinda mwanaume. Si kama tuko vizuri, tunakwenda sawa sawa. Kwa nini atahakikisha? Kumbuka kazi ya maneja ni kumsaidia mkurugenzi kazi. Tuko vizuri eh? So kazi ya mwanamke ni kumkumbusha mwanaume, hey, kusudi lako sio hilo, ni 1 2 3 hapa. Yesu asifiwe. Ni kumsaidia mwanaume aendelee kwenye lile kusudi ambalo Mungu alimuumbia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo naomba nisisitize, hakuna 50 kwa 50, kwa sababu kazi ya maneja na kazi ya mkurugenzi ni vitu viwili tofauti. Samahani, kazi ya bosi na kazi ya mfanyakazi ni vitu viwili tofauti, na hata mishahara yao inatofautiana. Zingatia, zingatia, nasema tena zingatia. Hakuna 50 kwa 50. Mwanamke ni msaidizi, mwanaume ni mwajiriwa wa Mungu. Yesu na atusaidie sana. Kwa sababu hiyo nataka ujue sasa hapa sina maana kwamba wanawake hawaruhusiwi kutumika mbele za Mungu, wanatumika vizuri kabisa, lakini originally hata kama yeye ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, ni askofu, huyo mama akumbuke jambo moja kwa mumewe, hata kama huyo mumewe ni kile Kiswahili kibovu mnasemaga hohehahe, hana nafasi yote kanisani, yupo tu, hata kama ni hivyo, lakini yeye anapaswa kujua, anasimama madhabahuni, anapomaliza akienda nyumbani, anaishi kusikiliza mumewe, huku anasikiliza Roho Mtakatifu kwenye huduma, na kule nyumbani anasikiliza wote wawili, Roho Mtakatifu na mume. Hata tukaomba Mungu asubuhi ya leo, nataka uelewe jambo hili. Mungu ametuita tukae uweponi mwake. Mungu ametuumba tudumu kwenye uwepo wake. Mungu akubariki sana. Acha tukapata nafasi ya kuomba asubuhi ya leo. Na tunakwenda kuomba nini? Tunaendelea kuomba pale pale. Tunahitaji sana neema ya Mungu. Omba Mungu aendelee kukutengeneza. Nasema hivi, wewe usijali, kule mbele utapata ufafanuzi mzuri zaidi, usiwe na haraka. Omba Mungu aendelee kukutengeneza uwe kile ambacho yeye anakifurahia, kile ambacho ni faida kwake. Yeye apate faida kwa kupitia maisha yako, apate faida kupitia maisha yangu. Hiyo ni shauku ya moyo wangu, na hata Kristo Yesu anajua yeye ndiye hitaji la moyo wangu katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, this morning we thank you again, Lord. Asante Bwana kwa sababu ya pendo lako la pekee. My Father, we thank you. Asante Bwana Yesu kwa sababu there is no one like you, our Father. Na tuko mbele zako Bwana this morning, tunakuhitaji tena Mungu mwenye haki. Father, we need your grace over our life in the name of Jesus. Baba, tunaomba neema yako na iwe juu ya maisha yetu Mfalme, tunakuhitaji. Ee Bwana, neema yako na iwe juu ya maisha yetu, ile neema yako ambayo Bwana ndani yake tunapata kibali, ndani yake tunapata mambo mengi. Yesu, tunaomba Bwana iwe juu yetu tena katika jina la Yesu. Baba, tumekuja kwako mtakatifu, mwenye haki, mamlaka na nguvu. Tuko mbele zako Bwana katika alfajiri ya leo Mfalme, tukiomba tena Baba matengenezo kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba matengenezo, mfalme wa amani. Yesu, tumekuja kwako, tunakusihi Mungu mwenye haki, kwa kuwa Baba umetuokoa kwa damu yako Yesu Kristo Mwokozi msalabani iliyomwagika kwa ajili yetu, umetuokoa e Bwana, na kwa kuwa umetuokoa mwenyewe mfalme wa utukufu, Baba, tuko mbele zako tena katika wakati huu Mungu mwenye haki, tukiomba kwamba e Bwana mabwana, Mungu mtakatifu, tunakusihi sana, umetuokoa wala usisahau kwa thamani kubwa sana ya damu yako, na kwa kuwa umeitumia thamani ya damu yako kutuokoa, e Bwana Yesu, kumbuka, mimi najua ya kwamba usingefanya kazi ya hasara. There is no way ungefanya kazi ya hasara e Bwana, lakini mfalme, wakati ulipoamua kukubali kwenda msalabani, ulipokubali kuinuliwa msalabani, ni kwa kuwa ulijua ya kwamba e Bwana tunaweza kuwa kile ulichokitaka. Basi Yesu Mwokozi wetu na Baba yetu, tunakuomba Bwana asubuhi ya leo usisahau ile kazi uliyoifanya msalabani. Usisahau Bwana. Baba, ninakuomba sana ukumbuke kwamba sisi ni sehemu ya kazi ya msalaba. Wanadamu wote duniani, Bwana, kuendelea kuwepo ni kazi ya msalaba, maana adhabu ingeshakuja na kutumaliza, lakini Bwana, kazi yako msalabani imetuliza ghadhabu ya Mungu. Oh Bwana mabwana, oh Yesu Baba, anapoitazama kazi yako msalabani, anapoitazama ile kazi ya msalaba, akiitazama anaona wacha waendelee kuwepo, wako wanaikumbuka kazi yako Mfalme. Baba, tuko mbele zako alfajiri ya leo, Bwana wetu na Baba yetu, tunakuomba Baba Bwana, usisahau kwa kuwa umetuokoa Bwana kwa damu yako, usingefanya kazi ya hasara Bwana Baba, na kwa sababu hiyo ulijua ya kwamba tunaweza kuwa kile ambacho ulikitaka, lakini Kristo Bwana, huenda hata sasa bado Bwana hujajivunia, hata sasa bado Bwana inawezekana hujafurahia, inawezekana bado hujafurahishwa na kuishi kwetu, lakini Kristo Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba ya kwamba Bwana wangu tutengeneze tena Mfalme, nakuomba Bwana, unda tena, finyanga tena kwa upya, Mfalme wa utukufu, tengeneza tena kwa upya e Bwana. Baba, tunakuomba alfajiri ya leo Yesu, tupe kibali machoni pako, ukatengeneze wanaume na wanawake Baba, ukatufinyange vile upendavyo e Bwana, tuishi kwenye mpango, nia, madhumuni na makusudi yako, tuishi kwa ajili yako e Bwana Baba, tuishi kwa faida yako Mfalme wangu na Baba yangu, ninakuomba sana, ni mzigo ulioweka moyoni mwangu Baba, utupe neema ya kuishi kwa ajili yako, utupe Bwana vijana kwa wazee kuishi kwa ajili yako, tuishi kwa faida yako, maana Bwana kama tukiishi kwa ajili yetu wenyewe na kwa faida yetu wenyewe, oh Bwana Bwana Bwana, tunapata hasara wenyewe. Maana Mungu mtakatifu huwezi kupungukiwa kwa namna yoyote, maana mwanadamu hatamgomea Mungu na Mungu apate hasara. Hata kama mwanadamu akigoma, mwenye hasara ni yeye mwenyewe. Yesu, tumekuja mbele zako Baba wa rehema alfajiri ya leo, tunaomba kutengenezwa Bwana Baba, tunaomba kutengenezwa upya. Tunaomba Bwana kuwa kile ambacho Mungu mtakatifu ulikitarajia, tuwe kile ambacho ulikitaka. Baada ya kazi ya msalaba, kuna jambo ulikuwa unaliona, kuna watu uliokuwa unawaona, kuna watu ambao ulikuwa unawaona Bwana, na namna walivyo na namna ambavyo ulitaka wawe. Yesu, tutengeneze, maana huenda kwa akili zetu Bwana tumeshindwa kuwa kile ambacho ulitaka. Bwana, tunasoma neno lako, lakini huenda bado hatujaweza kufanya kile unachotaka. Kristo Yesu Mwokozi, tunakuomba kwa huruma zako Bwana, tutengeneze alfajiri ya leo, tengeneza wanaume kwa wanawake, tengeneza wazee kwa vijana, tengeneza wadogo kwa wakubwa, tengeneza kila mtu kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana, tuishi kwa ajili yako, tuwe faida yako duniani. Yesu, ufaidike kwa kuwepo kwetu kwa jina la Yesu aliye hai. Oh Bwana, mbingu zishangilie kwamba tuko duniani. Rikarabo yakamandorobosaka. Yesu, ninakuomba, oh mbingu na zishangilie kwamba tupo, tutengeneze Bwana Yesu, ufurahishwe na kuwepo kwetu.
Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, ukafurahishwe kwamba tupo duniani, ukafurahishwe kwamba tupo e Bwana. Baba, ukafurahishwe kwamba maisha yetu ni faida kwako, ukafurahishwe kwamba unafaidika kwa maisha yetu e Bwana. Baba, ukatukuzwe kwa maisha yetu, Mfalme Bwana, ukainuliwe kwa maisha yetu. Tutengeneze mfalme wa utukufu, tuunde kabisa kwa upya mfalme wetu, Baba yetu na Mungu wetu, katika jina lenye nguvu la Yesu. Mwokozi wangu na Baba yangu, ninakuomba sana kwamba mfalme ukatutengeneze, Mfalme Bwana ukatufinyange, Baba ukatutengeneze tuwe kile ambacho ulikitaka baada ya kazi ya msalaba, kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, wala isiyo tofauti. Na kuomba sana mfalme Bwana, tengeneza. Yesu, kuna watu ambao wametaka sana kubadilika na kuwa na tabia za tofauti na zile ambazo wamekuwa nazo, lakini imekuwa vigumu kuacha, imeshindikana kuacha kwa sababu kuna nguvu inakaa ndani yao. Nani atakayewasaidia? Nani atakayewatengeneza akufurahishe wewe isipokuwa wewe Bwana, kwa mkono wako mwenyewe, kama ambavyo ulimwambia Yeremia, nenda kwenye nyumba ya mfinyanzi ukatazame kazi yake. Wakati ameenda akakuta mfinyanzi anafanya kazi kwa magurudumu, akaangalia chombo kilichoharibika mkononi mwa mfinyanzi, alikifinyanga tena kikawa kile ambacho alitaka na kwa faida yake. Yesu, nakuomba sisi Bwana ni udongo tu, mfinyanzi ni wewe Baba. Tunakuomba tufinyange, finyanga Bwana wako watoto wako katika maeneo mbalimbali saa hii Bwana wanaomba. Yesu, nakuomba mfalme wa utukufu, ya kwamba Bwana fanya matengenezo, fanya matengenezo Bwana Yesu, tengeneza mfalme Bwana zile tabia ambazo zimewashinda. Yesu, nakuomba fanya marekebisho. Unaweza kurekebisha hali ya mambo, unaweza kupindua hali ya mambo, unaweza kufanya upya kwa jina la Yesu nakuomba, kama ambavyo neno lako linasema kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 21 ya kwamba Bwana utugeuze kwako nasi tutageuka, fanya upya siku zetu kama hapo kale. Yesu, nakuomba Bwana Baba, tugeuze kwako alfajiri leo, kwa maneno yako Bwana amezungumza nasi. Yesu, tunakuomba Baba ukatupe neema, Bwana wangu, tuishi kwa ajili yako katika jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu, nakuomba tutengeneze Bwana, tuunde vile upendavyo, utakavyo na ufurahishwavyo kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu mtakatifu, nakuomba Yesu ukatutengeneze. Baba yangu, nakuomba Bwana kwamba ukatutengeneze kazi yako msalabani, Bwana ukaifurahie Baba, ukafurahishwa na kuishi kwetu duniani. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, Mwokozi wa ulimwengu na Baba yetu, Mungu mtakatifu, ninakuomba e Bwana kwamba ukatutengeneze mfalme wa utukufu. Baba, finyanga mtu mmoja mmoja, tengeneza mtu mmoja mmoja e Bwana Yesu, tutengeneze tuwe faida yako Baba, tuwe furaha yako Yesu, tutengeneze tuwe furaha yako mfalme e Bwana, ukafurahishwe sana na kuwepo kwetu duniani, ukafurahishwe sana e Bwana na kuwepo kwetu. Yesu, nakuomba ikiwa wewe unafurahishwa e Bwana, ikiwa sisi tunafurahishwa na tunatamani uwepo wako ili utusaidie mambo kadha wa kadha, ndivyo ambavyo na wewe unataka kufurahishwa na uwepo wetu ndani yako Baba. Nakuomba tutengeneze Kristo Yesu Bwana, mwamba na nguvu zetu. Nakuomba mwenye haki, Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu ninakuomba sana Bwana, ya kwamba Mungu mtakatifu, e Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu, Yesu tutengeneze, Yesu tufinyange, Yesu tuunde Bwana utakavyo mwenyewe, Yesu utakavyo, kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu mtakatifu, ninakuomba Baba ukatutengeneze, Baba ukatuunde kabisa, tuwe kile ambacho unakitaka, tuwe kile ambacho unakifurahia. Yesu tutengeneze, Baba yangu na Mungu wangu, nakuomba furaha yako Bwana, e Bwana, na maisha yetu yakufurahishe Bwana. Baba, moyo wako ushangilie kwa ajili yetu katika jina la Yesu. Baba, tupe kukupendeza, tupe kuishi maisha matakatifu, tukufurahishe wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, tunakuomba ukatutengeneze katika jina lenye nguvu la Yesu, Mwokozi, mwamba na nguvu zetu, Mfalme wa utukufu, tunaomba neema yako Bwana katika jina lenye nguvu la Yesu. Ee Bwana mabwana, tunakuhitaji wewe Baba, tunahitaji neema yako, ni katika jina lenye nguvu, mamlaka na uweza la Yesu Mwokozi, mwamba na nguvu zetu. Baba yangu, ninakuomba kumbuka Bwana, kumbuka watoto wako mfalme, saa hii wako waliopiga magoti wanalia kwa uchungu, wakikuhitaji wewe mfalme, wanahitaji matengenezo, wanahitaji neema yako, wanakuhitaji wewe Baba. Kumbuka, kumbuka e Bwana, kumbuka mfalme, nakuomba Bwana ukumbuke Baba, ukatende, fungue Bwana wale Waliofungwa na vifungo mbalimbali, Yesu ukawatetee. Wale waliobanwa na hali fulani ambayo inawazuia kukuishi wewe, Yesu waondolee, Yesu waponye. Ganga mioyo yao, ganga miili yao, ganga hisia zao, ganga kila kitu Bwana Yesu, nakuomba ukawape neema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ewe Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana kwamba mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu Bwana ukatende yale yanayokufurahisha wewe Bwana katikati yetu katika jina la Yesu. Baba, tunaomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana wangu na Baba yangu, tunawezaje Bwana kwenda peke yetu? Tunahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu Bwana. Baba, alfajiri leo tunaomba kujaa Roho, tunaomba kujaa Roho, maana mioyo yetu inakuonea shauku wewe Bwana. Baba, tunaomba kujazwa Roho Mtakatifu kwa viwango vya juu sana. Tunahitaji kujazwa Roho Mtakatifu Bwana kwa viwango vya juu. Yesu, tunahitaji kububujika kwa Roho ndani yetu Bwana. Mito ya maji yaliyo hai ikabubujike ndani yetu Bwana, ikatiririke ndani yetu. Mito ya maji yaliyo hai, mito ya maji yaliyo hai ikabubujike ndani yetu kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninaomba neema yako juu yetu Bwana. Baba, bubujiko la Roho Baba, tunaomba kujaa Roho Mtakatifu Bwana, majira na nyakati zote tunaomba kujaa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, tunaomba kujaa Roho yako Mtakatifu ndani yetu Bwana jaa. Baba, tunahitaji bubujiko la Roho kwa jina la Yesu. Rikandarabashaka rakepotamandaraba rakemiandarabashaka hazikamando yakeposha haleluya yaramondaraba yakerabo rabi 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 raboni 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 Eloi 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 Raka Yesu, uwezo wako, nguvu yako Bwana. Haleluya, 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 oh, haleluya, kwa jina la Yesu aliye hai. Oh. Touch everybody now in the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive the power of the Holy Spirit. Pokea ya nguvu kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea ya nguvu kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Bwana akujaze sasa. Roho Bwana akujaze sasa. Wherever you are. In the name of Jesus. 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 I say in the name of Jesus. I say in the name of Jesus. Receive the power. Wherever you are now. Wherever you are now. Receive the power of the Holy Spirit. Yes. I declare healing in your body now. Yes, in your body now. In the name of Jesus. Yes, may Jesus touch you now. In the name of Jesus. The Holy Spirit. Yes. Healing in the name of Jesus. Uzima wako uingie ndani ya watu wako. Wale wanaomba saa miili inauma, kuna mahali wako na magonjwa fulani yanawasumbua, hata madaktari wameshindwa kuelewa nini kinaendelea. Roho Bwana inakuomba, fungua hivyo vifungo vya magonjwa ndani yao, funga vifungo vya miili yao, funga vifungo vya miili yao kwa jina la Yesu aliye hai. Wale wenye matatizo ya mkongo, Yesu nakuomba ponya kwa jina la Yesu aliye hai, maana hakuna unachoshindwa kufanya. Yesu, naomba uzima wako wewe ndani yao. Wenye matatizo ya tumbo, Yesu nakuomba gusa, fungua hicho kifungo, fungua hicho kifungo, hata kama ni uvimbe wa aina yoyote ile, kwa jina la Yesu. Hata kama ni shida gani kwenye tumbo hilo, kwa jina la Yesu, tatizo la ulcers, toka, hii that spirit, toka chia in the name of Jesus. All I know, you can hear the voice of the Lord. Yes, come out and set him free. Set her free in the name of Jesus. Yes, hurry up. Satan, you devil, set her free in the name of Jesus. Yes, you demon, set her free, set him free in the name of Jesus. Hallelujah. Ramo Rakaya. Hallelujah. Hallelujah. Raboni, Raboni, Rabi, Rabi, Rabi. Yesu Mwokozi, mwalimu wetu, mwalimu wetu, Rabi, hallelujah, hallelujah, hallelujah. I declare healing. I declare healing in the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, over anybody, over anybody. In the name of Jesus. I declare healing. Yes, I declare healing in the name of Jesus. Wherever you are, now healing, healing. Be healed in the name of Jesus. Mateso yakuache kwa jina la Yesu. Vifungo vya giza, mapepo yaliyokutesa kwa muda mrefu, roho za usukule, roho za chuma ulete kwenye biashara yako, toka chia hizo roho za chuma ulete, ondoka kwa jina la Yesu. Watu ambao maisha yao yamegeuzwa, watu ambao maisha yao yamegeuzwa, wanaishi tofauti na vile Mungu alitaka, lakini haya maisha yamegeuzwa kipepo. Kwa jina la Yesu ali hai, ninatangaza leo au hilo, hata kama umefungiwa kwenye chupa, pasuka hiyo chupa, pasuka hiyo chupa, pasuka kwa jina la Yesu. Na huyo mtu huru, huru, nasema huru kwa jina la Yesu. Hiyo roho iliyokamata huyo aliyemfungia kwenye chupa ili amuonee, kwa jina la Yesu leo tunaivunja mikono yake na hiyo chupa pasuka. Oh, in the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, Father, we worship you. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Father. We glorify your holy name. We magnify you, Lord. Hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. My Father. Kwa wote ambao hawana kazi, wala hawajui itakuwaje, Yesu, naomba leo kukutana nao. Ndio, naomba leo kukutana nao katika jina la Yesu. Nimeinua mikono yangu juu mbele zako Bwana kwa ajili yao. Imetosha. Walivyoumia imetosha. Walivyoteseka imetosha. Sasa Bwana, naomba ingilia kati. Intervene their lives, O Lord. Intervene their lives, O Lord. In the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. Wape kushinda tangu leo na kuendelea kwa jina la Yesu. Baba, naomba wapatie kazi watu wenye vita kwenye ofisi zao, wana vita kwenye ajira zao. Roho Mtakatifu wa Bwana kuomba, pigana vita hiyo badala yao, pigana hiyo vita badala yao Yesu, pigana hiyo vita badala yao, imetosha. Pigana hiyo vita kwa ajili yao, ukawashindie kwa jina la Yesu. Wape kushinda mahali ambako hirizi zimetengenezwa kwa ajili ya kupigana nao, ninazichoma moto leo kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, let your grace come upon him, come upon her, in the name of Jesus. Father, we thank you. The glory and the honor is belong to you, Lord, today and forever. In the name of Jesus. Amen. God bless you. Yes. God bless you. Wewe ni wa thamani sana mbele za Bwana Yesu. Mungu na akubariki. Tutaonana kesho Mungu akitupa neema tena. Tutaendelea. Lakini zingatia, kaa uweponi mwake. Ishi ndani ya uwepo wa Mungu. Ishi ndani ya uwepo wa Mungu. Humo ndio kuna usalama. Mungu akubariki.